Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum na neno maalum linalokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura 23, alafu nitakupa neno la ufunuo ambalo linatuongoza siku ya leo katika ibada hii maalum, ibada hii maalum kabla ya ibada ya baadaye, ile ibada ya mfungo. Lakini nataka nisome katika kitabu cha Zaburi sura 23, alafu nitakwambia Mungu anakuambia nini siku ya leo. Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sasa maandiko haya nataka niende nikasome kwa ufasaha sana kwenye ule mstari wa 5 kwamba waandaa meza mbele yangu, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Sasa hili neno limekuja kwenye ibada hii maalum kutokana na tukio tunaloenda kulifanya siku ya leo. Kwa wale wanaokuja mlima wa maombi wanaelewa pale ofisini ambapo huwa nakutana na watu na kuwahudumia, huwa hakuna meza, huwa hakuna meza. Na leo tunaenda kuinunua hiyo meza, tunaenda kuinunua hiyo meza. Sasa wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya kuwashirikisha watu baraka za kununua hii meza, Mungu akawa ananipa ufunuo kibiblia, lakini kinabii, kinachoenda kufanyika ni nini? Kwani meza, unapohusika kununua meza, ni nini huwa kinatokea? Ni nini ambacho kipo katikati ya meza kibiblia? Tunaona meza ni mahali ambapo huwa kuna mashauri katika ulimwengu wa roho yanawekwa. Meza huwa kuna mashauri katika ulimwengu wa roho yanawekwa. Yanaweza yakawa ni mashauri ya giza yaliyobeba uharibifu, lakini yanaweza yakawa ni mashauri ya Mungu yaliyobeba baraka na maagano. Na ndio maana tunakuta Mungu alifanya karamu, Yesu Kristo alifanya karamu mezani, akaweka meza, halafu wakaizunguka ile meza, mitume wakaizunguka ile meza, na yeye akakaa katikati kwenye ile meza akaweka karamu, halafu akaanza kuyaongea mambo kwenye ile meza, yakawa yanasimama kama agano. Akaumega mkate, akanyanyua damu ya agano, halafu aliifanya pale penye meza. Na ndio maana hata tunaposhiriki huwa tunaita meza ya Bwana, kwamba kuna maagano na mashauri yalifanyika kwenye ile meza. Kuna mambo ambayo huwa yanaenda yanafanyika mezani. Na ndio maana unaona hata mahali pale mlima wa maombi Bwana anatuambia tuweke meza, na kuna namna ambapo nitakuwa nikiongea na wale watu, Mungu atakuwa akiwasemesha wale watu. Yamkini hata we siku utakuja mahali pale penye ile meza, utakuwa utayaona jinsi mashauri ya Mungu yanavyoenda kutengenezwa. Halafu utaona kwenye meza ile ile jinsi ambavyo mashauri ya nguvu za giza yanabatilishwa. Na ndio maana mahali penye meza ya uharibifu ambayo imebeba mashtaka mbalimbali, imebeba maagano ya uharibifu mbalimbali, kama ambavyo Mungu alimuinua Kristo Yesu akaweka agano katika meza, halafu ikaitwa meza ya agano, meza ya Bwana. Tunashiriki meza. Ana Mungu aliongea pale, akasema, Yesu akasema, akaumega mkate akasema, huu ni mwili wangu. Anaongea juu ya meza ambao ni kwa ajili yangu, kwa ajili ya wote. Akasema na tushiriki kila tunapopata nafasi kwa ajili ya kukumbuka mateso yake hata atakaporudi tena. Akachukua ile damu ambayo ilikuwa ni tunda la mzabibu. Kwenye ile meza ndipo alipogeuza lile tunda la mzabibu kuwa damu. Alipoweka kwenye ile meza, kwa sababu meza huwa inageuza vitu, inageuza vitu. Akanyanyua ile tunda la mzabibu akasema hii ni damu, ni damu, damu ya agano, maagano yanayofanyika kwenye ile meza. Akasema ni damu ya agano jipya. Hii ni damu ya ondoleo la dhambi, lakini ni damu ya agano, ya agano, ni maagano Mungu anayaweka kwenye meza. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo maagano, wale watu ambao huwa wanaota ndoto zile za uharibifu huwa wanaelewa ni nini huwa kinatokea wanapoota wako kwenye meza wanakula chakula. Huwa ni maagano, ni makubaliano ambayo huwa yanafanyika kwenye meza, yanakaa kama maagano ya kwanza kuwatesa watu. Sasa kwa nini Mungu anasema hivi yeye ataandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu? Ana maana gani? Ya kwamba kwenye meza ya uharibifu Mungu yeye anaandaa meza ya kubatilisha ya meza ya uharibifu, anayaweka ya kwake kwenye ile meza, anabatilisha ya uharibifu kwenye ile meza. Ndio maana akasema naandaa meza, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Nini maana yake? Zipo meza za mateso, zipo meza za mateso ambazo zimebeba ajenda, ambazo zile ajenda zipo mezani, zilikaliwa wakaweka ajenda. Na ndio maana usidhani ya kwamba ni jambo la kawaida unapoona vikao mbalimbali vinafanyika kwenye meza. Yani lazima iwepo meza pale, na yule anayeongoza kikao anakuwa yuko juu ya meza, anakuwa mbele yake kuna meza, halafu wanaongea, wanayajadili mambo. Usione kama ni kitu cha kawaida. Katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa sana, na ndio maana hata Mungu anapoongea kwa habari ya kwamba ataiandaa meza, usidhani ya kwamba ni kitu tu, ni kitu ambacho kinaandaliwa kuyaondoa mateso. Yale mateso na yenyewe yaliandaliwa kwenye hiyo meza, yalitamkiwa kwenye hiyo meza, maagano yalifanyika kwenye hiyo meza, na Mungu alifanya agano lake la damu kwenye meza. Na anapotaka kuyaondoa maagano ya giza huwa anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi, machoni pa mateso. Anaandaa meza ya kukuondoa kwenye madeni. Ile meza inayahukumu madeni. Ile agano la damu ya mwana kondoo linayahukumu yale madeni. Na ndio maana tunaposhiriki meza ya Bwana, unasikia tunashiriki meza ya Bwana. Na wala watu ambao huwa wanashiriki pamoja nami kwenye zile ibada za meza ya Bwana huwa wanaelewa shughuli yake huwa inakuwa vipi. Tunapoenda kuiweka ile meza na kuweka maagano kwenye ile meza ya Bwana, tunapoongea mambo kwenye ile meza ya Bwana, angalia jinsi mapepo yanavyopambana kubatilisha ya vile ambavyo Mungu anatangaza kubatilika kwa maagano. Ile meza ya Bwana huwa inabadilisha meza za giza zote, huwa inabatilisha uharibifu wote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mahali pale, kwa wale ambao mnakuja, huwa mnashuhudia nguvu ya Mungu iliyopo mahali pale. Ukipata neema ya kuhusika kununua ile meza katika mlima, ni neema ya ajabu sana, ni neema ya ajabu sana, kwa sababu hakuna ofisi nyingine, ni ofisi moja tu ambayo ni ya kikuhani. Kwa hiyo ununuzi wa meza ni mara moja. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu ataenda kukusemesha ukachukua hiyo fursa mapema sana kwa kile Mungu atakachokubariki, kwa sababu hiyo meza inauzwa 1,800,000. Tunajua kabisa ya kwamba unaweza usiwe nayo yote 1,800,000, lakini chochote utakachokuwa nacho kitakuwa ni sehemu ya wewe kubeba baraka za ile meza. Mashtaka yote ya nguvu za giza yatakayobatilishwa pale yataenda kubatilika pia kwenye maisha yako. Hukumu zote za giza zitakazohukumiwa mahali pale zitaenda kuhukumu uharibifu wote unaoendelea kwenye maisha yako. Meza ile itakayowekwa mahali pale itafanya mambo makubwa sana ya kiroho ambayo yataenda kudhihirika kwako kwenye mifumo ya maisha yako, na itabaki kumbukumbu, na itakuwa ni kumbukumbu hata vizazi na vizazi, ya kwamba ipo meza ambayo uliweka ni madhabahu ya Mungu, Ile ni madhabahu, ile meza, kwa sababu yanayoongelewa pale ni kwa ajili ya uponyaji wa watu, ni madhabahu ya Mungu aliye hai, kwamba mahali pale umehusika kusimamisha madhabahu na hukumu za kimungu zifanyike kwenye ile meza na watu wapone. Kwa hiyo sio kitu kidogo ukielewa kwa habari ya meza na ukapata tafsiri yake sahihi katika moyo wako, sio kitu kidogo. Kwa hiyo nitaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya wale ambao wapo tayari, na nitaendelea kuomba kila nitakapokuwa tukiipokea hiyo sadaka yako, nitaendelea kuomba kukuambatanisha na upako ambao unaendelea na kwa meza ile ambayo tutaenda kuinunua, na tutaenda kuiweka wakfu ile meza siku ya Jumatatu. Mungu akitupa neema ya kuweza kuinunua leo tutaenda kuiweka wakfu siku ya Jumatatu. Tutakapoenda kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu kuiweka wakfu ile meza, uwe una uhakika kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako na mifumo yako. Ibebe hii kitu kama fursa kubwa ya kiroho iliyoletwa machoni pako leo. Kwa hiyo nitaenda kuomba, alafu baada ya hapo nitaruhusu kile ulicho nacho uweze kukiachilia. Na fanya kwa ubora, fanya kwa ubora unaoweza kufanya. Wazungu wanasema the best you can do, kile ambacho unaweza ukafanya kwa ubora, ili sadaka yako pia iwe na nguvu, kwa sababu unaweza ukawa una shilingi 10 halafu ukaamua kutoa shilingi 10 yako. Uwe una uhakika hiyo nguvu ya sadaka itakuwa ni kubwa sana, na ile meza itakuwa inapiga kelele kwa nguvu isiyo ya kawaida, kuliko ukawa na shilingi 10 halafu ukatoa shilingi 1. Umeshiriki, lakini umeshiriki kwa nguvu ya aina gani? Kwa namna gani? Unajua, unapoenda kwenye madhabahu uwe unajua kabisa kwamba kwenye madhabahu zipo baraka, lakini pia kwenye madhabahu zipo uharibifu, na kila mtu amepewa nafasi ya kwenda na kilicho bora, kwa sababu kilicho bora sio kitu ambacho hakipo kwenye himaya yako. Kilicho bora ni kile kilicho kwenye himaya yako kwa wakati huo. Kwa wakati huo ukitoa kilicho bora sawa sawa na kilicho kwenye himaya yako. Kwa hakuna mtu anayekosa kilicho bora, kwa sababu hakiangaliwi usicho nacho, unaangaliwa kile ulichokishika na ulicho nacho kwenye himaya yako, kwenye akaunti zako, kwenye mikono yako, una nini? Kile ndicho ambacho Mungu anakiangalia kwa ubora wake. Na ndio maana yule mama aliyetoa senti 3 hakuambiwa kwa habari, hata kama angekuwa na shamba lililolipanda huko, labda angevuna angepata senti 20. Mungu hakuangalia mavuno yatakayokuja, aliangalia kwa alichokuwa nacho, akasema hii ni sadaka iliyo bora. Kwa tutaenda kuomba na utatoa kile kilicho bora, endapo kama ndani yako Mungu amekusemesha. Usiige tu. Kama ndani yako Mungu hajasema chochote, huoni kama unasukumwa, basi uwe na amani kabisa na wala hakuna jambo lolote baya. Lakini kama ndani yako unasemeshwa, usikae kimya, usikae kimya. Ujue kuna kitu Mungu anataka kushughulika kwenye mifumo ya maisha yako. Ujue kuna kitu Mungu anataka kukifanya kupitia ununuzi wa hiyo meza. Nataka nimshukuru Mungu kwa dakika moja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya watu wako uliowaita kwa jina lako. Asante kwa ajili ya watu wako unaowatumia kwa ajili ya kwenda kuiweka meza katika nyumba yako ya kikuhani, katika ofisi yako, e Mungu uliye hai, katika mlima wako. Mungu, nakushukuru kwa sababu mahali pale ambapo hukumu za kimungu zitafanyika, utafuta mashtaka ya giza na kuweka meza yako mbele ya watoto wako. Yupo anaenda kununua ile meza itakayowekwa mahali pale kwa msukumo wa ndani ulioweka ndani yake. Baba, ninaomba kila atakayeachilia sadaka yake kununua ile meza, Baba, ninaomba meza za uharibifu zilizowekwa mbele yake zikavunjike leo, na yale maagano ya uharibifu yaliyokuwekwa kwenye zile meza yakaharibiwe leo, na yale mapatano ya nguvu za giza kumharibu mtoto wako huyu, yale mapatano yakabatilike leo. Kila kilichonyanyuliwa kwenye ile meza cha uharibifu kikaondolewe leo. Baba, ninaomba sadaka itakayoachiliwa kwa mtoto wako huyu ikawe ni sadaka yenye kukupendeza wewe. Baba, ninaomba yule ambaye umemsemesha Msaidie aweze kulifanikisha sawa sawa na ulivyomsemesha. E Bwana, najua mashtaka ni mengi ya nguvu za giza kumshawishi asiweze kusimama sawa na ulivyomsemesha. Baba, ninaomba ukamsaidie yoyote uliyemsemesha, ukamtie nguvu, na wale watu wako uliowaita kwa jina lako kwa ajili ya kufanya jambo hili, ulioachilia mafuta na kuwasemesha ndani ya moyo wao kwa Roho wako Baba, ninaomba usiwaache, uwatie nguvu na kuwasaidia ili waweze kulitimiza kusudi lako. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya mwana-kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninaiweka wakfu zoezi hili kwa wale watu wako uliowaita kwa jina lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, kila atakayehusika akafanikishe sawa sawa na vile ambavyo umemsemesha. Ni katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akuinue sana. Hiyo sadaka unaweza ukaitoa kwenye ile akaunti ya Mlima Maombi, ile akaunti ya NMB ya Mlima Maombi, au kama hauna hiyo unaweza ukatoa kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Zote mahali popote utakapoamua kutoa zitafika, imradi uje inbox na useme ya kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya meza. Hii ni sadaka yangu kwa ajili ya meza. Ninaona katika ulimwengu wa roho maagano mengi ya giza yanaenda kuachia. Kuna meza nyingi ziliandaliwa lakini zinaenda kuharibiwa. Mungu akupe neema ya kusimama sawasawa na mapenzi yake. Ni katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Amen.